Anza na haya ya tanzia. Mwili wa afisa wa polisi kutoka Kenya aliyepoteza maisha yake nchini Haiti, Kennedy Mutuku Nzuve, umerejeshwa nchini kwa ajili ya mazishi. Familia yake ikiupokea mwili ule katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, wameitaka serikali kuwasaidia katika maandalizi ya mazishi ya mwana wao na anayetarajiwa kuzikwa juma lijalo. Kufikia sasa maafisa watatu wameaga dunia wakiwa katika operesheni ile nchini Haiti. Sebastian Maria na taarifa kamili.
Baada ya muda mrefu wa sintofahamu na majonzi kwa familia ya afisa wa polisi Kennedy Mutuku, hatimaye familia ile iliupokea mwili wa mpendwa wao hapo jana mwendo wa usiku katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
Now a bit relief for us as a family because there have been so many speculations all over that maybe it's not there, it's not coming. But finally, because all along we have been communicating with the National Police Service about the fate, and finally we say that it has been a relief for us today because we have been able to receive his body at this place now. It is the government through the National Police Service that organized for bringing of the body all the way up to here. We are also extending the same request as we prepare for a send-off. I'm very sure the government will also chip in. It is an unfortunate just incident because Kennedy is the only son of our mother, of the mother, and it's not, it's a big pain. The only child, not even son.
Nzuve alifariki dunia tarehe 31 Agosti wakati akihudumu katika kikosi cha kimataifa cha kusaidia kurejesha usalama nchini Haiti, huku akiwa ni afisa wa tatu kutoka Kenya kupoteza maisha tangu kuanza kwa operesheni hiyo ya kikosi hicho.
It has really been a tough moment for us, but we are trusting God that will give us peace that we deserve so that we can complete the journey to give our brother and our son and our friend a good send-off.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tunoi, Benedict Kabiru, and Janet and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Msemaji wa familia Steve Mutuku Peter ameitaka serikali kuingilia kati katika kusaidia familia kwa mipango ya mazishi, mwili huo sasa ukihifadhiwa katika makafani ya Chiromo, mazishi yakitarajiwa wiki ijayo.
We are having the body transferred to Chiromo Mortuary, and then from there the other procedures shall follow in. The burial we expected to be on Thursday this next week, but we will be able to give the final official details later on. So as for now, as a family, we are at least settled fairly because we have been waiting for over 3 weeks. It has really been agonizing. Even though we thank God for this far, that we have been able to receive one of us. And we are praying for the grace of God to be sufficient to us. It has really been a tough moment for us, but we are trusting God that will give us peace that we deserve.
Sebastian Maria, Undugu TV.